Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Innocent Bashungwa amefanya ziara mkoani Kagera ambapo ametembelea na kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo katika wilaya ya Karagwe ambapo ndo jimbo lake la uchaguzi. Baada ya ziara hii ameongea na vyombo vya habari na hapa anatoa maagizo kwa wakurugenzi wa halmashauri zote nchini.
Hapa Karagwe ndipo ninapotokea, ndipo jimbo la Karagwe ambapo wananchi wa Karagwe waliniamini na kunituma kuwakilisha kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kutokana na imani yao pia ikampendeza Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kuniamini na kunikabidhi majukumu ya kumsaidia ofisi ya Rais TAMISEMI. Tumie nafasi kuendelea kumshukuru sana kwa imani yake kwangu. Niwashukuru wana Karagwe kwa ushirikiano ambao wananipatia, na nimwahidi Mheshimiwa Rais pamoja na wanakaragwe kwamba imani yao kwangu sitawaangusha, nitaendelea kufanya ubunifu, kufanya kazi kwa bidii ili niweze kukidhi matarajio yao kwangu. Kwenye ziara hapa Karagwe tumetembelea miradi mbalimbali, upande wa elimu, upande wa miradi ya maji, upande wa sekta ya barabara, kwa maana barabara mtandao ya wilaya inayosimamiwa na TARURA. Na hapa tulipo ni Bugene Sekondari, ni sekondari pekee ndani ya wilaya Karagwe ambayo ina form 5 na 6. Kwa hiyo nimefika mahali hapa kuangalia changamoto mbalimbali ambazo wanakabiliana nazo, na kama mnavyofahamu wa Tanzania, sera ya elimu bila malipo ambayo Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameendelea kuisimamia, ameendelea kutoa bilioni 26 kila mwezi kwenda mahali pote nchini kwa ajili ya kuendeleza sera bila malipo. Na kazi hii nzuri ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan imeendelea kupelekea watoto wote ambao wanafikia umri wa kwenda shule kwenda shule, wazazi ambao walikuwa wanashindwa kupeleka watoto shuleni kwa sababu ya mambo ya ada na gharama kuwa kubwa, hivi sasa hayo serikali imeyaondoa. Kwa hiyo yote haya yamepelekea kujiongezeka kwa watoto ambao wanaenda shule, kwa hiyo hata uhitaji wa miundombinu ukiendelea kuongezeka. Kwa hiyo kwa hapa Bugene Sekondari namshukuru Mheshimiwa Rais kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI tutawaletea hapa bweni moja, lakini pia tutawasaidia kujenga madarasa 4, lakini sambamba na hilo tutaanza kutenga fedha kwa ajili ya kukarabati miundombinu ya shule kwa sababu baadhi yake imechakaa. Lakini tunayo malengo ya kuhakikisha wilaya yetu inakuwa na angalau A level 4, na tumeanza na kwa vile tuna Bugene Sekondari, lakini tutaongezea Kituntu Sekondari ili mwakani 2023 ianze kupokea wanafunzi wa form 5. Kwa hiyo nimepita katika shule hizi kuangalia uhitaji wa miundombinu pamoja na mambo mengine na kuhakikisha ofisi ya Rais TAMISEMI tunasaidia shule hizi kuweza kujiandaa vyema kwa ajili ya kupokea watoto wa kidato cha tano mwaka unaokuja. Lakini vile vile tumetembelea mradi wa maji ambao unalenga kutoa huduma inayokidhi mahitaji ya mamlaka ya mji Murushaka pamoja na Kayanga. Nimshukuru sana Waziri wa Maji pacha wangu Juma Aweso alivyokuja Karagwe kwenye kufunga ligi ya Bashungwa Karagwe Cup mwezi Disemba mwaka 2021, aliahidi serikali kupitia Wizara ya Maji kuleta milioni 700 kwa ajili ya kuongeza uwezo wa chanzo cha maji tulichonacho hapa mjini kuweza kutoa huduma zaidi kwa wananchi wanaoishi mamlaka ya mji wa Kayanga na Murushaka. Tumeshapata milioni 200 na milioni 500 zinakuja kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa miundombinu hiyo. Lakini vile vile tunamshukuru Mheshimiwa Rais, barabara za lami za TANROADS ya Bugene kwenda Benako, mkandarasi ameshafika site na hii barabara inaanza kuwekwa lami kuelekea kwa majirani zetu upande wa Ngara mpaka Benako. Vile vile barabara ya Murushaka kwenda Kyerwa, hatua za kumpata mzabuni na zenyewe ziko hatua za mwisho, sambamba na barabara ya Mgakorongo kwenda Mlongo kupitia Ruambaizi. Yote haya tunamshukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha Karagwe kupata miundombinu iliyo bora chini ya TANROADS, hizo barabara tatu kuanza mchakato wa kuziwekea lami. Lakini pia kupitia TARURA tumepata fedha nyingi, na moja ya ziara ninazozifanya ni kuangalia fedha hizi ambazo zimekuja kupitia.
TARURA kwa ajili ya kuboresha mawasiliano ndani ya wilaya yetu ya Karagwe zinapokelewa na kusimamiwa vizuri. Na niendelee kuwakumbusha na kuwaelekeza wakurugenzi wa halmashauri zote nchini, na nikisema halmashauri zote nchini namaanisha majiji, manispaa, halmashauri za mji na halmashauri. Nishatoa maelekezo kwamba swala la matundu ya vyoo kwenye shule zetu za msingi na sekondari tunataka tulifute. Kwa hiyo niendelee kuwaelekeza wakurugenzi kupitia mapato ya fedha za ndani waendelee kutenga fedha kwa ajili ya kujenga matundu ya vyoo. Hata hapa Bugene Sekondari tayari nimeshamwelekeza mkurugenzi kuzingatia hilo, na niwaelekeze wakurugenzi wote kote nchini kuzingatia maagizo ambayo niliyatoa kuhakikisha kupitia fedha za ndani swala la upungufu wa matundu ya vyoo tunalifanya liwe ni historia.